Hiki chumba hiki unachokiona hiki vyote utafanya usafi, lakini hiki chumba kuna vitu vyangu mwenyewe nimeviweka. Nikamwambia sana mimi bila kujua. Nikamwambia sawa, hamna shida. Ya mara nyingi sana. Umeona? Sasa leo umekuja umetuona kila kitu unajua. Sasa mimi nataka tu nikuweke wazi. Kuanzia leo hii mimi sio mwanamke wa kwanza. Mwanamke wa kwanza alikuwa na kimbelembele kama cha kwako. Mwanamke wa pili alikuwa na kimbelembele kama cha kwako. Uliza nimewafanya nini? Yaani pale nikaanza kuanza kutetemeka. Unajua nimetetemeka. Nimetetemeka vibaya, yaani sielewi hata cha kumjibu nimjibu nini. Kila Alhamisi, yani kwa wiki wale wanatokeaga kama mara mbili.
Okay.
Ehe.
Kwa wiki wanatokea mara mbili.
Kwa wiki wanatokea mara mbili na wakija wenyewe lazima wavae nguo sare.
Sare.
Wanakuwa na nguo zao nyeusi. Mume wangu, mbona hizi nguo unazivaa leo? Karibu pia ngapi, hebu nipe nizivaa. Akaniambia hapana mke wangu, hizi nguo mimi nitafua mwenyewe. Yaani nikafika ndani kwanza nikakaa, nikawaza, nikasema ee Mungu wangu, hiki ni nini kimetokea?
Hichi chumba kina nini?
Hiki chumba mbona, yani kumbe ananiambia hiki chumba usiingie, huyu ni mtu wa aina gani? Mbona sielewi mazingira haya? Au ndo mama yangu labda alivyonipigia simu kuniambia bwana, hapo mimi naona unateseka, nikasielewi. Anza kushtuka. Hawa watu wanakuja afu wako sita. Afu kuondoka kwao saa 6, saa 6:30 ndo wanaondoka. Hapa kwani kuna kitu gani kinachotokea? Basi kwa kusema ukweli, yani nilikuwa sina shida ya labda kwenye kula, matumizi, ndugu zangu shida ndogo ndogo hizi kweli wakawa hawana.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea mikasa, matukio yote ambayo yanatokea kwenye jamii, na siku ya leo tupo na mama yetu hapa ambaye ana mkasa mzito anataka kushare na watazamaji wa Maks Media. Nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali subscribe, utakuwa ni mtu ambaye unapata kasa yote ambayo yanatokea kwenye mitandao ya kijamii. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa kama kawaida.
Mambo yaendaje? Okay. Sawa, umesema una mkasa ambao unataka kushare na watazamaji wa Maks Media.
Mkasa upo. Nilikuwa nafanya kazi za ndani. Kufanya kazi za ndani nilikuwa na bosi wangu wa kike na wa kiume. Nimeishi nao kwa muda mrefu. Walikuwa wanafanya kazi kampuni tofauti tofauti, mwanamke kampuni yake, mwanaume kampuni yake. Basi nikaishi nao kwa muda mrefu. Kama
Na kazi yako kubwa ilikuwa ni ipi kwenye hizo nyumba ambazo ulikuwa unafanya kazi?
kazi yangu kubwa ni kama yani ni kazi za ndani ambayo ni usafi wa ndani. Mambo mengi tu kama unavyojua mdada wa kazi, kazi zake za ndani, majukumu yake. Kwa hiyo katika majukumu yangu kweli mabosi wangu wakawa wamenipenda sana wote wawili. Nikaishi nao kwa muda mrefu. Wakaja akapata mtoto wao wa kwanza wa kike. Tukawa tunaishi vizuri tu wenyewe. Baadaye mwanaume wakaanza kujadiliana mtu na mke wake. Mwanamke akamwambia, bwana, mimi sasa hivi habari ya kazi siwezi tena kufanya kazi, nataka niwe mfanyabiashara. Kweli yule mama akawa mjasiriamali wa biashara zake, zikawa zinaenda kama kawaida, na mimi huko naendelea na kazi zangu za ndani kama kawaida. Muona baadaye naye baba akabadilisha mfumo, naye akawa naye mfanyabiashara. Basi kwa hiyo kila mtu akawa na biashara zake, lakini maelewano ndani ya nyumba kama kawaida, na mimi akawa ananipenda kama kawaida. Basi ilivyokuja kutokea maisha akaenda, wakaja akapata mtoto wao tena wa pili. Pata mtoto wao tena wa pili wa kiume. Tukawa tunaishi vizuri tu, hamna malumbano wala nini. Tukawa tunaelewana, wakawa wananikubali kweli kweli. Unaona, basi katika pita pita yangu mimi kama mdada wa kazi, nikiwa naenda sokoni, naenda narudi, kuna mkaka mmoja aliniona. Huyo mkaka mmoja akaniona, akaniambia, dada unaishi wapi? Nikamwambia mimi Nipo nafanya kazi za ndani. Wapi? Nikamuelekeza.
Okay.
Nikamuelekeza basi akaniambia, dada, mimi nimekupenda, nataka tuishi wote. Nikamwambia mimi kwa sasa siwezi kuwa na mtu kwa sababu hata bosi wangu bado sijamwambia chochote na wala sina ratiba ya kuishi na mtu. Akaniambia hamna dada, mimi niko yani kwa roho moja kabisa, mimi sio mdanganyifu, mimi nakupenda kwa dhati. Mimi nikaachana naye nikapita. Nikapita nikaendelea hivyo, kumbe baba akawa ananifuatilia. Ni mkaka tu mmoja mzuri tu mtanashati nini. Unaona akawa ananifuatilia fuatilia. Basi nikipita, yani tuseme ameshakuwa yani ule kama mazoea fulani, anajua huyu mtu anapita hapa muda kadhaa. Umeona kweli nikipita, chukua basi hela matumizi hapa. Siku nyingine kwanza kipindi cha mwanzo mwanzo nikaa naogopa. Si unajua tena nilivyotokea tena vijijini nikaa mshamba mshamba nini naogopa ogopa. Umeona, akaniambia hamna, mimi sikufanyi chochote, mimi nina nia tu ya kujijulisha hata kwa wazazi wako. Basi nikaa nimechukua zile hela natumia nafanyaje huku naendelea na kazi zangu za ndani kama kawaida. Baadaye tena nilivyoona tena yule bwana akawa ananirubuni sana, nikaa na mimi tena ishafikia umri wa kuishi na mtu. Nikaona basi hamna shida, ngoja niage hapo kazini kwangu. Akaniambia basi fanya maelekezo, mwambie bwana mimi nahitajika nyumbani.
Okay. Mkapanga.
Tukapanga nahitajika nyumbani, akanielekeza jinsi ya kufanya. Sawa. Nikakaa siku ya kwanza nikawa nawaza, mimi bosi wangu nitamwambia atanielewa kweli? Umeona? Kwa nikakaa na yule dada nikamwambia, dada bwana, mimi nimesha choka, nataka niende nikasalimie nyumbani. Akaniambia nataka kusalimie nyumbani, unataka uende lini? Nikamwambia mimi nataka niende kama mwezi wa 11 hivi, maana ilikuwa kama mwezi wa 9. Nikamwambia mimi nataka niende mwezi wa 11. Akaniambia basi sawa, hamna shida, nitamwambia shemeji yako. Basi tukawa tumeendelea kukaa kuishi. Nikikutana na yule kaka nikamwambia mimi nimewapa muda mwezi wa 11. Akaniambia mbona mbali sana? Nikamwambia hapana, kutokana na wao wafanyaje, wajipanga watafute msichana mwingine. Akaniambia basi sawa. Umeona kweli ilivyofika ule muda mwezi wa 11 basi nikasafiri.
Kuondoka.
Lakini ndani ya kusafiri akale dada akaniambia basi kutokana na mdogo wangu tumeishi miaka mingi, naomba nikakukatie tiketi nikusindikize. Umeona yeye. Nikamwambia basi sawa. Mimi nikapangana na yule mtu nikamwambia bwana, kesho safari imeshawadia. Akaniambia basi ukifika kituoni, sio nakupeleka kwenye gari mpaka upande gari. Ukifika kituo cha mbele simamisha gari, ongea kabisa na konda. Nikamwambia sawa. Basi nikapanda gari mimi nikarudi. Nikapanda gari, nilipofika pale stendi nikapanda gari kituo kinachofuata, yule bwana akawa amenisubiria. Nikaongea na konda, nikamwambia konda, naomba uniache hapo. Oh, haiwezekani kitu hivi. Nikamwambia a, mimi ni mtu mzima, nishakwambia niache, na yako si nimekupa, kwani unanidai? Basi kweli nikashuka. Kituo kinachofuata kweli nikamkuta, nikapakiza vitu vyangu, begi langu kwenye gari lake, tukaenda mpaka nyumbani kwake.
Okay.
Kwenda nyumbani kwake, nilipofika nimeshangaa. Sababu sijai kwanza hata siku moja hatukuwa na mahusiano kusema labda niende nyumbani kwake, labda tuwe wapenzi hivi na hivi. Hapana, nikaenda. Kwenda kwake nikakuta kama magari kama matatu pamoja na lile la nne. Nikamuuliza hapa ni nyumbani kwako? Akaniambia hapa ni nyumbani kwangu.
Okay.
Nikasema kumbe una mjengo mkubwa kama hivi? Akaniambia mimi nina mjengo mkubwa, mali hizi zote za kwangu. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Kweli akanikaribisha ndani. Tukakaa, nikabadilisha nguo, nikaenda nikaoga, nikaenda chumbani kwake. Tukakaa tukapiga story, tayari akaandaa kila kitu. Akaniambia wewe leo tu relax, mimi nitakuwa napika chakula utakula. Nikamwambia sawa. Basi story zikaanzia hapo. Yule bwana, ile nyumba ina vyumba 5 na sebule, choo cha ndani, cha public cha kujitegemea. Basi yani maisha yakawa mazuri. Ila akaniambia bwana, mimi hiki chumba hiki unachokiona hiki vyote utafanya usafi, lakini hiki chumba kuna vitu vyangu mwenyewe nimeviweka. Nikamwambia sana, mimi bila kujua. Nikamwambia sawa, hamna shida. Kweli nikiamka asubuhi mwenyewe nafanya tu kazi zangu ndogo ndogo za hapa na pale, nafanya usafi Kutokana niko mimi na yeye tu ndani, hamna ghasia yoyote, mnakuwa hamna uchafu, hamna mtoto wa kutusumbua. Basi tukawa tunaishi hivyo. Tumeishi ndani kama ishafika mwaka tena. Umeona? Ishafika kama mwaka. Lakini sasa ndani ya hiyo mwaka wakawa wanakuja marafiki zake. Marafiki zake kama wako watu kama 6 hivi sikosei. Wanafika mpaka pale, wakishakuja pale nyumbani mimi naandalia chakula, wanakula, wenyewe wanakaa. Si unajua tena mimi wakishakuaga tena, unajua tena ni mimi kwanza nimelelewa mazingira yale ya kishamba, yani tuseme yani vijijini sana ni aibu aibu.
Ya aibu aibu. Okay.
Kwa hiyo walipofika, wakifika mimi marafiki zake, basi mimi nasogea nawapisha. Ananiambia mke wangu bwana wewe relax tu, mimi niko na marafiki zangu. Nikamwambia sawa. Umeona, nawapisha na marafiki zake, mimi utakuta naingia tena chumbani nalala.
Okay.
Nikishalala naangalia TV yangu, naangalia, nikishachoka najua muda wangu wa kupika, naamka napika chakula tayari, na namwambia mume wangu bwana muda wa chakula umeshafika. Basi sasa tuandalie hapo chakula, naandalia chakula, wanakula. Akaniambia wewe nenda tukapumzike, hamna shida. Basi naenda mimi napumzika, wameshakula chakula tayari. Mimi vyombo nitatoa kila kitu, mke wangu wala hata usijali. Mashemeji ananitania, umepata mume bora kweli. Nikamwambia ndo mazoea yetu tulivyojizoesha. Basi anatoa vyombo anaweka sehemu husika. Mimi tena naendelea na kupumzika, napumzika, naangalia movie, napumzika kama kawaida. Umeona? Basi kae naenda enda, wanakaa wale watu mpaka saa 6. Shemeji bwana, sisi tunaondoka. Mnaondoka? Basi saa hamna shida, wanaondoka. Sasa wanakaa mpaka saa 6 wanaondoka.
Kwa hiyo wana kadi sasa.
Sasa mimi ikaenda ikaenda nikasielewi. Sasa nikaa najifikiria. Siku nyingine nikiwa naenda sokoni, kuna mdada mmoja aliniambia, dada, mbona hata utoke nje kuongea ongea tu, ukitoka sokoni ukirudi na siku moja moja tu vipi? Nikamwambia mimi bwana ndo nimeshajizoesha hivyo, yani mimi kukaa kuongea ongea ni mtaani hivi, afu mimi mume wangu anakuwa nini? Hapendi. Umeona, kama hivi tu nikitokea mara moja nikionana na nyinyi nikiwasalimia basi inatosha. Akaniambia basi sawa, hamna shida dada. Umeona? Kweli naweza nikaa labda naweza kwa wiki naweza nikaenda sokoni mara mbili. Naweza nikaenda sokoni mara mbili au mara tatu, lakini siku zote vinakuwa vitu vipo ndani. Umeona? Basi. Kwa hiyo ikawa kila Alhamisi, yani kwa wiki wale wanatokeaga kama mara mbili.
Okay. Kwa wiki wanatokea mara mbili.
Kwa wiki wanatokea mara mbili, na wakija wenyewe lazima wavae nguo sare.
Sare.
Wanakuwa na nguo zao nyeusi.
Nguo gani?
Nguo zao zinakuwa nyeusi, suti zinakuwa nyeusi. Basi wakifika wenyewe pia ni watanashati, ni wacheshi, yani ni wazuri kiukweli. Wakija pale, vipi shemeji upo kwema, vipi fresh fresh, tunasalimiana kama kawaida. Ah, shemeji bwana, leo sisi wageni wako bwana tumekuja bwana ghafla leo. Nikamwambia sawa, hamna shida. Umeona, cha kuwatengea pale na watengea, kama ni majuisi haya wanakunywa. Umeona, ikifika mchana wanakula chakula. Wow, sisi jioni leo bwana tujisikii kula chakula bwana. Kaambia sawa, kama mjisikii kula chakula yeye. Ila tupo leo tunapiga story sana. Au tulale ni shemeji, anambia karibuni. Vyumba vipo tu vya kupumzika, hamna shida. Umeona, basi ikaendelea siku hadi siku, ratiba zao ndo hizo hizo. Sasa kuna siku nikamwambia mume wangu, mbona hizi nguo unazivaa leo? Karibu pia ngapi, hebu nipe nizifue. Akaniambia hapana mke wangu, hizi nguo mimi nitafua mwenyewe. Wewe fua hizi baadhi ya nguo tu unazoziona. Na mimi tena lile wazo la kusema mume wangu mbona iko hivi, nikaa sina lile wazo. Nikaa naona ndo mapenzi, mwingine labda kashazoea style hiyo, kashazoea labda ni mapenzi tu, mume wangu ananipenda, baadhi ya nguo anafua mwenyewe. Umeona? Sasa kila siku ikikaa ikifanyaje, siku jinsi zinavyozidi kwenda naona kama vile kuna mabadiliko fulani. Anza kushtuka. Hawa watu wanakuja afu wako 6. Afu kuondoka kwao saa 6, saa 6:30 ndo wanaondoka. Hapa kwani kuna kitu gani kinachotokea? Basi kwa kusema ukweli, yani nilikuwa sina shida ya labda kwenye kula, matumizi, ndugu zangu shida ndogo ndogo hizi.
Kweli wakawa hawana, umeona.
Ndugu zako wewe.
Ehe, ndugu zangu, mamangu mimi alikuwa yuko vijijini. Kwa hiyo hata nikimpigia simu vipi baba, anaongea naye vizuri, naongea naye basi mwanangu matumizi yani hivyo yani hela tukawa anamtumia mamangu kwa wakati. Basi sasa siku ya siku mamangu akaja akaota. Yani kama mimi vile siko vizuri, nipo kipindi yani kama kwenye matatizo fulani, kabidi anipigie simu. Pigia simu, vipi mwanangu, kwema? Umeona, tukawa tunaongea lugha yenyewe, tunacheka, tunafurahi. Akaniambia mwanangu mkwe yupo? Nikamwambia hapana, ametoka kidogo. Ametoka ameenda wapi? Nikamwambia ameenda sokoni. Mimi mwanangu naona hapo unapokaa sio sahihi. Nikamwambia mama, sio sahihi tena. Kwani mama una shida gani? Unakula unachokitaka, unaenda shamba. Watu vibarua kukusaidia shamba. Hela zipo zinapatikana. Mama unasema mimi siishi vizuri. Kivipi? Nikaa nambishia mama, umeona? Nikaa muda mwingine naona kama ananikwaza vile, nakata simu.
Kusema hapo unapokaa.
Ehe, sio sahihi. Nikaa namkatia simu mamangu. Kaambia wazee wengine, bwana wanapenda watoto wawe wakiwa mazingira magumu. Umeona, mpaka nikawa na mamangu nikaa nimemfikiria vitu viwili tofauti.
Okay.
Basi akakaa siku ya kwanza, siku ya pili sikumjulia hali na ilikuwa sio kaida yangu. Akanipigia simu. Akaniambia naona nikikwambia hivyo naona umekasirika. Kama unakasirika utakuja uyaone mwenyewe, ila kaa ukichunguza. Nishakwambia hapo sio sehemu sahihi.
Okay.
Nikamwambia sawa.
Kwa nini anasema hivyo?
Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akaniambia mimi nishakwambia mimi ni mtu mzima. Nishakwambia hapo sehemu unaokaa nini sio sahihi. Basi lakini bado nikaa nafikiria, lakini sasa kuna siku lakini kweli huu ni muda mrefu sasa, unaenda kama mwaka wa 3. Inakuwaje hapa? Mbona sielewi elewi? Umeona? Nikaanza nikasielewi kwanza, nikabeba mimba.
Kwa uelewi nini?
Nilipokuja kubeba mimba, nikamwambia mume wangu na mimba, akafurahi kweli, yani akafurahi vibaya mno. Kangu na mimba, nikamwambia mimi ni mjamzito, akafurahi. Umeona, ikaenda kama miezi 3 hivi. Ile mimba ikawa hakuna. Mimba ikaharibika. Kaambia mume wangu mimba imeharibika. Da, mke wangu mimba imeharibika, imekuwaje? Yani akawa ananifariji fariji ile nisiwe, kwa nini nisiwe katika na hali fulani ya mawazo.
Okay.
Basi kumbe nilikuwa sijui nini kinaendelea. Nikakaa tena, unajua mtu ukiwa ukishashika mimba ikishaharibika uchelewe tena kushika mimba. Umeona, nikakaa kama miezi 7 hivi iliyoendelea tena mbele. Nikaja nikajifunga tena nikashika mimba. Kweli kila ikifika mimba miezi 4 3 mimba inaharibika.
Haribika.
Hapo sasa ndo nilipoanza kufuatilia mwenyewe. Kweli siku wakaja tena wako watu 6.
Okay.
Wakavaa mavazi yao ndio hivyo hivyo, viatu vyao vyeusi. Umeona? Yaani ni watanashati kabisa, ni huwezi kuamini kabisa kusema hawa watu kweli wana matatizo, mambo ya ajabu. Huwezi kuamini. Basi kusema hawa watu leo sitalala leo. Ngoja niangalie. Kweli nikaandalia chakula kama kaida yangu. Tukawa tunapiga story, ikifika mida yao na waacha tena wenyewe wanakaa katika kikundi chao, ni majuisi ni manini, wenyewe wanakaa wanakunywa, wanapiga story, wana relax. Hivyo fika saa 6 siku nikasema hata hapa sio kweli, nikafungua mlango wangu nikasimama sebuleni. Lakini ndani ya kusimama pale sebuleni nikaa nasikia sauti zile nyingine, muda mwingine zinapanda, muda mwingine zikawa zinashuka. Na wakiingia humu ndani lazima watumie ndani ya lisali moja. Yaani lazima wamalize lisali zima kuongea.
Kuongea.
Sauti zinapanda zinashuka.
Na walikuwa wanaongea nini?
Kwa kweli mimi wanachokiongea lugha tofauti tofauti nikasielewi. Umeona? Ila sauti zao tu zinapanda, zinashuka, zinapanda, zinashuka. Basi nikasema sio kweli.
Okay.
Nikabidi nikaanza kutembea mdogo mdogo na viatu nikavua mdogo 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 mdogo. Nika nimechungulia hivi kwenye uwazi, nikakuta mishumaa afu wamezunguka. Yaani wamejizungusha wenyewe hivi na mishumaa inawaka. Katika kwenye kuongea ongea kuongea ongea kwao nikaona kama kidogo watu kama vile kama watu wananishtukia shtukia, nikarudi. Kaona nikarudi nikalala. Kumbe mimi tu hofu yangu walikuwa hawajajua wala nini. Basi nikarudi nikauchuna kimya nikalala usingizi. Ah bwana, sisi tunaondoka bwana, tuagie shemeji haya. Kwa hiyo ikifika kila Alhamisi na siku nyingine zinazofuata, kumbe wale kama ni kitu wanaekeana mzunguko. Umeona? Nikaa lakini nafikiria ile mishumaa, afu hiki chumba liniambia mimi nisifungue, nisifanye usafi. Hii mishumaa inamaanisha kitu gani?
Sijampigia hata mamangu simu kumwambia bwana kweli mama kuna 1 2 3. Nikaingia na roho ya ujasiri, nikanyamaza kimya. Umeona, ikaja tena. Ikaendelea hivyo, nikawa nafuatilia nafuatilia. Sasa hiyo siku nikaja nikafuatilia, nikakuta ndo bonge la joka lipo katikati.
Okay.
Lipo katikati na mshumaa akiwasha. Katika, yani katika kile chumba kile, yani wamemzunguka yule nyoka hivi, afu kila mtu kashika mshumaa ndo anapiga maombi, mwingine yani maombi yani maombi yao yani ni tofauti tofauti.
Katikati ya nini?
Yani huyu kaongea hivi, huyu kaongea hivi, huyu kaongea hivi, huyu kaongea hivi, mwingine sauti ya kupanda, mwingine sauti ya kushuka, yani ikawa iko hivyo. Sasa wale wakawa wakiongea yani kama vile watu wapo katika kanisani afu wapo katika maombi, kila mtu amefumba macho. Lakini yule nyoka nikaona ametoa ulimi ni mrefu vibaya mno. Nikashtuka. Nilivyoshtuka nikatembea, hapana, nikatembea taratibu, lakini ile moyo ule ukawa yani hauna amani. Yani nikafika ndani kwanza nikakaa, nikawaza, nikasema ee Mungu wangu, hiki ni nini kimetokea?
Hichi chumba kina nini?
Hiki chumba mbona yani kumbe ananiambia hiki chumba usiingie, huyu ni mtu wa aina gani? Mbona sielewi mazingira haya? Au ndo mamangu labda alivyonipigia simu kuniambia bwana hapo mimi naona unateseka, nikasielewi. Basi nimekaa. Kumbe katika ile staili, katika moja tu katika wote sita, kumbe mume wangu ndo alikuwa amenishtukia. Umeona? Akaingia wale wote wakaja akaondoka, akaingia ndani. Alivyoingia ndani akaniambia vipi mke wangu? Nikamwambia safi. Naona unanifuatilia sana, umeshajua sasa. Nikamkatalia, nikamwambia nimekufuatilia nini? Na sio kaida yake siku moja hata siku moja kunikoromea. Akaniambia naona unanifuatilia sana, unataka kujua. Sasa labda tu leo nikuweke wazi. Naona umefuatilia muda mrefu afu wenzangu wote hawajashtuka. Mimi peke yangu ndo nimekushtukia. Kwa sababu najua mimi naishi na mwanamke ndani, lazima nifanyeje? Nikufuatilie nijue je unajua au hujui. Umeona? Nikamwambia mimi kwani mimi nimefanya nini? Akaniambia wewe sio mara kwanza wala sio mara pili. Nishakwambia kile chumba usifanye usafi wala usiingie, ni kweli masharti yote umekubali. Wewe una shida gani? Matumizi kwenu upati? Wewe mwenyewe upate matumizi? Nikamwambia napata matumizi. Kwa nini unanifuatilia? Nikaa nimembishia sana. Nimekufuatilia nini? Nikamwambia umenifuatilia mara nyingi sana. Umeona? Sasa leo umekuja umetuona kila kitu unajua. Sasa mimi nataka tu nikuweke wazi. Kuanzia leo hii mimi sio mwanamke wa kwanza. Mwanamke wa kwanza alikuwa na kimbelembele kama cha kwako. Mwanamke wa pili alikuwa na kimbelembele kama cha kwako. Uliza nimewafanya nini? Yaani pale nikaanza kuanza kutetemeka. Unajua nimetetemeka. Nimetetemeka vibaya, yaani sielewi hata cha kumjibu nimjibu nini. Sasa wewe mwanamke wa tatu. Sasa kama ni mwanamke wa tatu, ulichokiona, ulichokisikia, iwe mwanzo na mwisho. Ukifanya vitu vya ajabu mimi nitakupoteza. Umeona? Mimi nitafanyaje? Nitakupoteza. Ikabidi nianze kumuomba msamaha. Kapiga mpaka magoti nikamwomba msamaha. Nikamwambia mimi sitaongea chochote na wala sitafanya chochote. Ila mimi nilikuwa nataka nijue tu kwani ni nini ambacho mkiingiaga ndani mnafanya, nilikuwa sijui chochote. Akaniambia ni ukileta upumbavu nitakachokufanya, uliza wenzio wameenda wapi. Akakata na hizo story, hatuna story tena za kuongea. Tukakaa siku ya kwanza tunasalimiana. Sasa akaanza kunipiga stop kwenda hata kwa ndugu zangu kwenda kusalimia. Akawa ananiambia hamna kwenda. Nikamwambia kwa nini usitaki mimi nisiende kwa ndugu zangu? Nishakwambia hamna kwenda mpaka mimi mwenyewe nikuruhusu. Na safari hii kila sehemu unaotaka kwenda tutaenda wote na tutarudi wote.
Bwana, mpenzi mtazamaji wa Maks Media, tupo na mama yetu hapa ambaye anasimulia kisa ambacho alikutana nacho wakati akiwa kwenye ndoa, wakati akiwa ameolewa na kijana mtanashati, kijana mwenye utajiri ambao yeye hakuufahamu huo utajiri ulitokana na nini, chanzo cha yote ni kipi, au si bwana? Ulikuwa umefahamu yale mavazi aliyokuwa amevaa mume wako ni mavazi ya namna gani?
Mavazi wanaoingiaga nayo ni meusi. Ila pia kuna nguo nyingine aisha kuniambiaga kama tuseme pia mbili tatu hivi. Yaani ni mavazi tofauti tofauti. Kuna mingine inakuwa kama moja inaweza kaa nyekundu lakini na mchanganyiko changanyiko. Nyingine inaweza kaa nyeupe pia na mchanganyiko changanyiko, umeona. Ila hizo pia alishai kuniambia hizi nguo umeziona hizi. Yaani katika hii drawer ya hizi nguo naomba usiziguse wala usifungue. Kweli katika ile drawer nilikuwa siwezi kufungua Wala siwezi kugusa zile nguo.
Kwa hiyo ulikuwa unatii sheria.
Nikaa natii sheria. Sinajua mume wangu ananipenda, nilikuwa sijui nini kinachoendelea. Ila wakikutana katika mavazi yao, wakikutana tu katika mazingira yao, lazima wavae suti nyeusi na kiatu cheusi.
Na hicho chumba kilikuwa kina ukubwa kiasi gani? Ulikuwa unakifahamu kwamba kina ukubwa labda, yani muonekano hadi wanaingia watu sita, na wakati huo wewe umezuiliwa kuto kukigusa.
Iko chumba sio kidogo na wala sio kikubwa, ni chumba tu kama chumba, kama vyumba vingine vinafanana. Umeona vinafanana tu, ila ndani ya kile chumba jinsi nilivyochungulia japo kwa haraka haraka, kulikuwa kama na upande kuliwekwa kabati na kama kulikuwa na sanduku hivi. Kulikuwa na sanduku. Kwa hiyo kulikuwa mna vitu vingi, kulikuwa mna mambo mengi.
Ina maana siku hiyo labda mlango hawakubana vizuri au kwa vile walikuamini kwamba sio mtu wa kuchungulia, sio mtu wa kuwafuatilia, ndio maana walikuwa wameingia labda hivyo hivyo ambapo naona.
Wale walishaniamini siku nyingi, kwa sababu wakiingiaga mimi sinaga story nao. Tukicheka tu tukisalimiana pale, basi mimi nawaacha. Kwa hiyo ina maana wale kama ni kitu Mungu tu labda aliamua kunionyeshea. Waliufunga lakini sio ile sana, ni kwa chini kidogo kama kuna uwazi. Kwa hiyo ndo nikaa, kwa sababu taa zilikuwa zinawaka na ile mishumaa, kwa hiyo nikaa natumia kwa kuangalia kwa chini hivi ndo nikaona.
Mama yako umesema aliwahi kusema kwamba inabidi uondoke hapo ambapo unakaa, si sehemu salama.